Nataka niwahakikishie wakulima wa tumbaku, moja ya sababu ambazo tumbaku imekuwa ikizorota katika wilaya ya Songea ni uendeshaji na usimamizi mbovu wa vyama vya ushirika. Songea mjini pale tuna vyama vya ushirika viwili, Chandamali AMCOS pamoja na Songea West AMCOS. Vyama hivi vimewaumiza sana wakulima kwa muda mrefu. Management na bodi zinazoendesha hivi vyama vimewafilisi sana wakulima kwa kutokuwa waaminifu. Wakishauza tumbaku yao kama hivi, wanawakatakata fedha, wanawaibia ibia fedha, wanapunja punja kilo zao. Hii si sawa. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya sio mtu wa kulalamika. Tayari nimeshachukua hatua, nimeshapata malalamiko ya wakulima hawa kwamba wameuza tumbaku yao mwaka jana, lakini bado hawajalipwa. Huyu mkulima anadai milioni 5. Huyu bwana naye anadai milioni kadhaa. Hatuwezi kukubali hali hii. Ndio maana nikataka nifike mpaka shambani nione hali ikoje. Yaani mkulima amehangaika, amezalisha tumbaku namna hii, halafu bodi ya chama cha ushirika haijamlipa fedha zake zaidi ya milioni 5, wanampiga chenga. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi pamoja na maafisa ushirika, ni lazima wakulima wote walipwe fedha zao, na hiyo bodi inayobabaisha wakulima inavunjwa mara moja kabisa. Hiyo ya Chandamali AMCOS, si Songea West, wanaivunja haraka sana kwa mujibu wa sheria. Tuna mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Ruvuma, anafanya kazi nzuri sana. Nimeshampelekea barua kwamba hebu angalia, ukijiridhisha kisheria kwamba vyama hivi vinaendesha kibabaishaji, futa hiyo bodi ili wachaguliwe wakulima kama hawa. Huyu kama ni mkulima anajua kulima namna hii, hata akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ushirika, anajua adha iliyoko shambani, anajua utafutaji wa masoko. Kwa hiyo ubabaishaji hautakuwepo.
Hata tumbaku leo naiona kwa imani yako, kwa maneno yako, kuna kikao ulituahidi tukiwa na meneja wa Sonam kwamba anaitwa Juma.
Ndio.
Ulituambia nendeni mkalime tumbako au wezi mimi nitakabiliana nao.
Naam.
Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba jambo tusimamie. Mkulima hana, ni mnyonge, hana kwenda kulalamika. Akienda kulalamika, kwa mfano tuchukulie halmashauri ya Songea, kesi za uzimwaji tumehudhuria, baadaye afisa ushirika yeye anasema mimi ni mtoto wa kamishna wa magereza, hakuna yeyote atakaye nifanye kitu kokote nitakao nipeleka. Kwa ile hali kwa kweli wakulima wengine wamekata tamaa kabisa kulima mpaka haya mazao ya tumbaku, wakati tumbaku ina pesa. Ndio maana ukifika Namtumbo fulani kama bwana hela yako imekatwa kwa sababu ya fulani, wanaweza kuanzisha ugomvi huko, mwisho wa siku ili wapate tu pesa yao na pesa inatoka. Ndio maana Namtumbo hizi kesi za kuzima mtu hela tumbaku huwezi kuisikia hata siku moja. Ndio maana Songea ukiambia unalima tumbaku mpaka watu wanakushangaa. Ndio maana hata mwenyekiti hapa alikuwa afahamu kama kuna tumbaku inalimwa. Kwa sababu alishapitia huko, watu wanazima tumbaku ovyo ovyo. Kuna kwa wilaya yako kuna vyama kama vitatu haviko sawa sawa. Kuna mimi na bibi yangu anaitwa Barnabas Mkua, yule mama anadai milioni 35, ile kesi ishafika kwa rasio mkoa. Ameweka yule mwandishi ndani ya siku 7 lock up. Lakini mwisho wa siku ameishia kuachiliwa. Sasa ile hali tayari milioni 30 na kitu, na mama mmoja anaitwa anaduka pale Serengeti, mama mmoja mwanasiasa sana anadai karibu milioni 70. Ukifuatilia pesa yote anayo yule mwandishi amefanyia miradi yake. Sasa ifike stage hii serikali kwa sasa hivi, hebu ichukue maamuzi, watu wale wakamatwe, wana nyumba, wana mali, wafilisiwe, hiyo mfano kwa wengine.
Ndio.
Mheshimiwa, ingiwa hivyo ingiwa tija sana. Ndio maana watu wengi walikuwa na hamasa nyingi sana kulima ya tumbaku, lakini wameacha kulima kwa sababu ya hili.
Ndio.